Shati, jinsi ya kushona shati la kiume, jinsi ya kushona shati la kiume lenye mikono mirefu lenye kikunjio kinachojikunjia kwa nje upande wa vishikizo kama lile tulilokata katika video zilizopita. Sasa leo tunaenda kushona shati la namna ile jinsi tulivyokata, ila tunatumia kitenge. Hiki hapa, hii ni stiff. Hii stiff tumekata upana wake inchi moja na nyuzi moja, inchi moja unaweza unaangalia na nyuzi moja, au unaweza kuweka na robo, ila ni inchi moja na nyuzi moja. Upana huo, urefu inategemeana na urefu wa shati, sehemu ambayo unataka uweke. Kuonyesha baadaye jinsi inavyokuwa. Kwa hiyo upana huo ndio inchi moja na robo au inchi moja na nyuzi. Urefu ule tulipima inchi 25, inchi 27, inchi 27 ni hiyo hapo. Inchi 27 ni ya kitambaa chote, lakini sisi tunaweza kuishia kwenye 26, inakuwa haina shida. Sasa hii stiff tunaenda kuibandika kwenye kitambaa namna hii. Baada ya hapo tunaandaa binding za kuweka kwenye mikono. Hapa tulipokata inatakiwa ikae binding moja huku na nyingine huku kama ilivyo hivyo. Moja inatakiwa ikae ndogo, inakaa huku nyembamba, pana inakaa huku. Hii pana ni upana wa inchi moja. Unaweza ukaongeza wewe mwenyewe utakavyotaka, lakini ni upana wa inchi moja kwa wastani au robo tatu. Lakini huku upana wa hiki cha huku inategemeana na upana huu hapa, inategemeana na huu upana. Kwa hiyo tunapima huu upana ili tuone hiki kidogo kitakuwa na inchi ngapi, itakuwa na robo tatu. Sawa, tunaenda kupima, tunaenda kuvitengeneza hivyo. Hiki inatakiwa iwe inchi 7 na nusu.
Sasa ndugu mpendwa, twende tukashone vitambaa vile tulivyokata vya shati ili kuunganisha shati na kulifanya shati liwe kamili na kuweza kuvalika. Tunaanza kushona hii ambayo tumeifanyia kazi muda si mrefu. Kwa hiyo baada ya hapo tunaweka sasa mfuko wetu. Sasa hapa ni sehemu ya kuzingatia vipimo hivi, ni sehemu ya kuzingatia hivi vipimo. Ukizidisha mfuko unakuwa chini sana, ukipandisha mfuko unakuwa juu sana. Kwa hiyo zingatia hii, pima inchi 8.5, inchi 8.5 au inchi 8 mfuko unapoanzia ni saizi hizo. Usizidishe sana wala usipunguze sana, ukaweka 7 au ukaweka 9 au ukaweka 10. No, 9 unaweza ukaweka, inategemeana na kifua cha mtu, lakini mpaka ikafike 9 ujue huyo ni mtu mnene sana au mrefu sana, ila ni 8.5, 8 ndio saizi nzuri. Upana ni inchi 3 kutoka ukingo wa upande huu, inchi 3 namna hiyo. Kwa inchi 3 kwa inchi 8, 8.5 au 8.25 wewe mwenyewe. Kwa hapo mimi naweka hapo 8 hiyo. Shona mfuko wangu na hakikisha huku na huku panalingana, pasitofautiane. Na hakikisha mfuko uliunyosha uko sawa, kutoka hapa mpaka hapa ni sawa na kutoka hapa mpaka hapa ni sawa. Pia nikwambie kitu kingine, upana ni inchi 4.5 mpaka inchi 5. Upana wa mfuko inategemeana na kifua cha mtu. Mimi huyu nimeweka inchi 4.5 kwa sababu kifua ni 41. Kwa hiyo nimeweka inchi 4.5. Sio unaweka, sio kifua kidogo limfuko hilo, no, show inaharibika. Urefu wenyewe huwaga ni inchi 5.5, inchi 5.5. Hiyo ni standard ya mifuko kwa nguo zote, kwa shati zote, awe mnene awe waje, labda awe mnene kweli, bonge bonge kweli, na ubonge huo usababishe, lakini mara kwa mara ni hiyo hiyo. Yaani ikizidi sana labda 6, awe bonge sana iwe 6. Twende tukashone. Hapa kitambaa cha mbele cha upande wa hii tumekimaliza, tunakuja kitambaa cha nyuma. Kitambaa cha nyuma lazima tuunganishe kwanza kaba, ila hii kaba tunawekea logo kwanza. Baada ya kuweka hiyo, Kile kitambaa kingine hiki cha chini ambacho tulikikata, hiki kitambaa cha robo kinakuwa chini ambacho ndio kitakuwa kwa ndani. Sharti tuangalie ndani na nje, huku ndio ndani, huku ndio nje. Kwa hiki, kisha tunachukua hiki kingine cha juu tunakiambatanisha hapo. Hakikisha hii mistari inalingana ili kiwe center. Hizi alama za, na ndio maana kuna umuhimu wa kufanyaje, wa kunyoosha. Hata kama kitambaa kina mikunjo, ila kiwekee alama. Hiyo ni ramani yako kwamba unaelekea. Baada ya hapo, tunaunganisha vitambaa vya mbele. Tunaanza hiki. Hiki ni ambacho tutaweka vishikizo. Unaona nilivyokishika hiki. Kama utashindwa sana, shona kwanza hapa pap, alafu uje uchukue hiki ukigeuzie huku. Unaona hiki ninavyokichukua kiko hivyo. Hiki kiko sawa kama kawaida, alafu hiki nataka hii hapa iwe hapa, alafu hii huku ije imalizikie huku. Kwa hiyo ninaipindua namna hii, umeona? Baada ya hapo, hiki huku na paleta huku namna hii, unashona ndani panakuwa hivi na nje panakuwa hivi, sawa. Baada ya hapo, tunaunganisha na hiki cha huku kama tulivyofanya huko, tunafanya vile vile, ni zoezi lile lile, sio tofauti na lile. Kwa baada ya hapo, tunaandaa mikono yetu kwanza. Hii mikono tunachukua zile, jamani, kwa Kiingereza mimi vinanitoka kichwani, lakini najua tu Kiswahili, japokuwa Kiswahili chenyewe kinakuwa ni cha mazoea kwamba ni Kiingereza, lakini inaitwa, mimi huwa naziita binding, lakini kuna jina ni hilo ambalo liko hapo unaloliona hili, hilo ndio jina lake.
Mimi nikikutajia na sahau sahau. Kwa hiyo lisome hilo jina, ukiweza kulisoma basi ndio jina lake. Hapa tumekandamizia ile sambusa au wanaita kiulimi hiki. Umekiona hiki tumekandamizia, ambapo kwa ndani panakuwa namna hii. Tumekandamizia hiki hapa hiki. Umekiona hiki? Ya hiki kinakuwa huku. Huku ndio nje, sio ndani, huku ni nje. Sawa? Kwa hiyo tumekandamizia hiko kinakuwa hivyo, alafu tunakuja sasa kuleta ile kubwa. Hii kubwa tunaweka kabisa alama. Tunaweka alama inapotakiwa iishie. Inchi 7. Hii hapa inchi 7 inatakiwa iishie hapo. Na hii inchi 7 ndio hii hapa, tunaongeza kidogo hapo. Kwa tunakata. Baada ya hapo tunaipima, alafu tunapima mwisho wa huu mpasuko, mwisho inapoishia hapo tulipokata. Oh, hii tuna hii ya chini, toa hii ya juu, chukua hii ya chini. Hii ikate mpaka inapoishia hii hapa. Unaona hapa palipochana, palipoishia, basi kata kulingana, usikate huu mpaka huku, usivuke huu mstari huku. Kwa hiyo kata hapo. Baada ya hapo ilinganishe hii hapa na hii, vilingane hivyo. Umeona? Hicho kitoe. Kwa hiki hapa kikunje namna hii, alafu hiki kilete hapa. Nadhani umenielewa. Hiki kilete hapa, alafu hiki kitambaa kikunje namna hii. Ina maana unakivalisha kwa ujumla, yani mwisho yote ina maana unakivalisha. Unakivalisha namna hiyo ili uweze kushona hapa. Inakuwa namna hiyo. Huku hii ukichunga hii inatakiwa ifunike hii hapa. Kwa hakikisha inafunika vizuri hapo, sawa. Baada ya hapo tunashona. Tunapofika hapa tunakunja namna hii. Wewe mwenyewe utaamua kama ukunje hivi tu alafu pitishe hivi, sawa. Kama ukitaka ukunje triangle, wewe mwenyewe. Mimi nimekunja hivyo hii triangle na ilinganisha vizuri.
Ila hakikisha inakuwa nzuri, sio inakuwa ya ovyo ovyo. Kisha uzi huu ninaoshona inatakiwa pia uje ugonge hapo. Huko tulifeli, inatakiwa kwa baada ya hapo inakuwa hivyo, inakuwa namna hiyo. Tunarekebisha huko, inakuwa namna hiyo. Sasa twende tukashone huu mkono mwingine. Ngoja tumalizie kwanza hapa. Tumeweka pindo moja, unaweza kuweka mawili wewe mwenyewe. Vitu vingine sio vya kukariri sana, lakini pindo inatakiwa kuanzia moja kuendelea. Sasa baada ya hapa tunaenda kushona, tunaenda kuweka mikono kwenye shati. Shati letu tunaenda kuunganisha mikono. Tunaweka kwanza alama ya katikati alama ya katikati hapa, alama ya katikati hapo. Tunachukua mkono ili tushone. Sasa inatakiwa uangalie huu upande, unaona hapa, huu upande inatakiwa uwe nyuma, upande wa vishikizo. Kwa hiki sio, huku ni mbele, huku ni nyuma. Kwa hiyo tunachukua hiki hapa, tunachukua hivi, huku ndio nyuma, huku ndio mbele. Kwa tuna iko sawa hapo. Kwa tunaanzia mwanzo. Kwa hiyo lazima ujiridhishe kwanza kama iko sawa, na kama iko sawa unaianzia pale ilipoishia. Nguo yote, shati yote Kutokana na vipimo. Tunapima huku nyuma ili tujue ni ngapi. Hii ndio tutakayoigawa mara mbili. Kifua ni 41, hapa inatakiwa tushone 20.5. Hii ni 21.5, kwa hiyo tunatoa nusu na huku nusu. Na tumbo ni 37.5, kwa hiyo inatakiwa iwepo 18 na robo tatu. Na hapa ni 21 na ni 20 na robo tatu, kwa hiyo inatakiwa itoke inchi mbili, inchi mbili tumboni. Kwa hiyo huku inchi moja na huku inchi moja. Huku inatakiwa iwe 41.5, 41.5 au 42. Kwa hiyo tufanye 41.5, 41.5, 41.5 gawia mbili sawasawa na 21, 21 na robo tatu, 21 na robo tatu. Hapa ni 21 na robo tatu hiyo hiyo, no, ni inatakiwa iwe 20 na robo tatu, na hapa ni 21 na robo tatu. Kwa hiyo tunatoa nusu na huku nusu, hapa katikati inchi moja, tumboni hapo inchi moja. Huku kwenye mikono inatakiwa ibakie inchi 8. Inchi 8 gawia mbili, 8 gawia mbili sawasawa na 4. Kwa hapa tunapima inchi 4. Hii hapa inchi 4 yetu hii. Sasa tunaenda kukata hizi za humu zinazoitwa zinaitwa cuff. Yeah, nimelikumbuka jina, linaitwa cuff. Cuff sio kafu hii ya chama, no. Tunakaa humu hizo cuff. Tunakukata na kola, tukishamaliza tunaenda kushona.